Nam, barabara kabisa mwana sports mwenzangu, karibu tuweze kuziangazia taarifa zote za sports ambazo zimegonga vichwa vya habari za kimichezo hapa nyumbani, lakini ni kusiacha kusubscribe hapo kisha washa alama ya kengele ili uweze kuendelea kuwa mwanafamilia wetu. Kufuatia sekeseke la taarifa ya kusogezwa mbele kwa tuzo za TFF ambazo hutolewa kwa wachezaji pamoja na viongozi mbalimbali ambao wamefanya vyema katika msimu husika wa mashindano, songo mbingo limeendelea kuibuka miongoni mwa wadau wengi wa soka wakionyeshwa kutofurahishwa na hicho ambacho kimeamliwa na TFF, na mwisho wa siku maswali na lawama zimekuwa nyingi, wengi wakidai kwamba hawafurahishwi na swala hilo, wengine wakidai morali imekata na pengine wakidai kwamba huenda wachezaji baadhi ya walio stahili kupata tuzo hizo basi panapo ngao ya hisani ya msimu mpya wakawa wamekwisha kutimka na kuondoka kuelekea katika vilabu vingine, jambo ambalo linazidi kuibua maswali mengi na vioja vingi miongoni mwa wadau wengi wa soka hapa nyumbani. Nam, kufuatia sakata hilo, maswali yamekuwa mengi miongoni mwa wadau wengi wakidai kwamba TFF itengue uamuzi huo, lakini wengine wakidai kwamba TFF watakuwa hawajatenda vilivyo sawa kutokana na kwamba tayari vijana wengi watakuwa wamekwisha kupoteza ile morali ya upambanaji ambayo walionyesha katika msimu uliopita. Lakini vilevile baadhi ya wadau wameendelea na malalamiko wakionyeshwa hali hiyo haiwafurahishi. Lakini asubuhi ya leo amezungumza afisa habari wa bodi ya ligi Kalimbo Imanda na kuweka wazi kwamba lengo kubwa ni kutokana na wachezaji wengi kuwa tayari wamekwisha kuitwa katika vikosi vya timu za taifa, hivyo imekuwa ni kama changamoto kwa upande wao kuweza kutoa tuzo ambazo baadhi ya wachezaji hawatokuwa katika sehemu ya tuzo hizo. Bado wadau wanaonyeshwa ni kama vile hawaridhiki na kile ambacho kinatolewa kutoka kwenye bodi ya ligi na TFF, na hivyo wengi wamehoji kwamba hakuna uwezekano wa mashirikisho yaliyoko juu zaidi ya TFF kuweza kutengua jambo hilo. Kisheria imekuwaje ama kikanuni imekaa vipi? Hayo yameibuka mara baada ya wadau kudai kwamba huenda wakatoa taarifa katika vyama vikuu zaidi vya soka duniani ikiwemo CAF pamoja na FIFA ili TFF itengue hilo, lakini kanuni iko sawa bin sawia, ikionyesha kwamba TFF anayo mamlaka ya kufanya mabadiliko yoyote katika misingi ama mashirikisho ama mashindano ya ndani ya nchi, na hivyo kikubwa tu TFF wasivunje sheria za soka. Kufuatia hicho ambacho kimeweza kutokea, basi TFF wako sawa bin sawia kwa kile walichokitoa, licha kwamba walichokiamua bado kimeleta kelele nyingi kwa wadau sehemu mbalimbali, na hivyo bado uwezekano wa kusema TFF watengue ama waendelee kushikilia msimamo iko ndani ya uwezo wao, na hivyo wao ndio wenye kuendelea kuamua, na hivyo kama hawatobadili basi hakuna chochote ambacho kitabadilika, na mwisho wa siku tuzo zitalazimika kutolewa kunapo mashindano ya ngao ya hisani yatakayoashiria ufunguzi wa msimu mpya wa 24-25 katika kufungua na kuelekea msimu mwingine. Kwa maoni yako mdau na unayetufuatilia hivi sasa hapo, unafikiri TFF wako sawa ama TFF wametenda isivyo katika kuhakikisha kuna namna fulani ushindani unapungua? Basi tuandikie katika sehemu ya jumbe, nini maoni yako, nini unachofikiri ama nini ambacho unakiwazia katika hili ambalo TFF wameweza kulitoa katika siku takribani moja tu iliyopita. Je, nini uamuzi wako? TFF watengue ama waendelee kushikilia msimamo wao kwa kile ambacho wameweza kukitoa, wakidai kwamba wanalenga zaidi kuweza kuboresha katika utoaji wa tuzo, lakini vilevile wachezaji kadhaa kuwa tayari wamekwisha kuitwa katika vikosi vya timu za taifa na hivyo kutokuwepo katika zoezi hilo. Andika katika sehemu ya maoni hapo, lakini ni kusubscribe na uwashe alama kengele ili uweze kuendelea kuwa mwanafamilia wetu, na hadi wakati mwingine ni kuage kutoka hapa. Bye bye.